Feared God, alikuwa anaogopa Mungu na alikuwa ameweka moyo wake ya kwamba yeye atatafuta Bwana. Bwana asifiwe. Na Mungu alikuwa pamoja na yeye. Na tukisoma kitabu cha Second Chronicles, wacha niwasomee hapo, tutaona ni nini ilitokea, kwa sababu hata huyu mfalme alikuwa amefika wakati na mahali ya kujiuliza, hapa nifanye nini? Na ni mfalme hapa sasa nifanye nini? Kwa sababu katika maisha kuna wakati unapitia mambo unajiuliza maswali, na ni maswali ambayo huulizi na sauti kubwa, hapana. Unaweza tu kuwa unacheka na watu, lakini ndani yako unajiuliza, what will I do from here? Hallelujah. Na kuna wakati wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao Wameuni walikuwa wamepanga wakakuja kufanya nini? Walikuwa wamekuja kufanya nini? Kuangamiza Yehoshafati. Bwana asifiwe. Walikuwa wamepanga, na ujue hawa ni watu wametoka sehemu hii na hii na hii, ni kama sasa wamemzunguka na wote wanakuja kwake kupigana na yeye. Na ukiona mfalme amefika mahali anajiuliza, what do we do here? Ujue ya kwamba ni watu ambao walikuwa wamekuja na kishindo kikubwa. Haleluya! Lakini nilikuwa naona ya kwamba tunapenda sana kusema vile Yehoshafati alipanga na vile alifanya na vile Bwana alifanya. Hawa watu mwishowe tutasoma, tutaona walipigana wao kwa wao wakaangamizana. Hawa mataifa, hawa watu wa Moabu, hawa watu wa Amoni, wale walikuwa nataka kuja sasa kupigana na Yehoshafati. Tukisoma hapo chini utaona, ningetaka hata ukienda nyumbani usome Second Chronicles chapter 19 hata 20 yote, ili ushikanishe ni nini ilikuwa imeendelea. Lakini nilipokuwa nasoma neno la Bwana nikaona ya kwamba Yehoshafati sio mtu alijipanga tu wakati ule alisikia anakuja kuinukiwa ama kupiganwa naye. Huyu ni mtu ambaye kila wakati he had put his home or his kingdom in order. Alikuwa tayari amejipanga. Na wacha nikwambie, ikiwa unatembea na Bwana, ikiwa wewe ni mtu unatafuta Bwana, ikiwa wewe ni mtu unapenda haki, ikiwa wewe ni mtu ambaye hautakangi kutenda dhambi dhidi ya Mungu wetu, hautaki kukasirisha Mungu, wakati ule watu watapanga wakuinukie, itafanyika kama vile ilifanyika wakati wa Yehoshafati, wakati ule wa Moabu, Waamoni na Wameuni walipigana pamoja, wakifikiria wanakuja kupigana na Yehoshafati, but the Lord made them fight among themselves, wakaangamizana. Bwana asifiwe. Na nikaona sio tu kitu ilitendeka saa hiyo, the Lord was walking with Jehoshaphat. Na ndio maana ni vizuri wakati wote uwe ukipenda Mungu, uwe ukitembea na yeye, uwe ukitenda haki. Haleluya! Uwe ni mtu wa kurejesha amani katikati ya watu, ili wakati ule jambo kama hili litafanyika, kuna kitu itatendeka, iache muhuri ya kwamba this is a man of God. Haleluya! Bwana asifiwe. Na sasa wacha niwasomee, nitaenda mbio mbio, najua sote tunaelewa, but wacha nisome na Kiswahili ama nisome na Kizungu, yoyote ile si mtaelewa. It came to pass after this also that the children of Moab and the children of Ammon and with them other beside the Ammonites came against Jehoshaphat to battle. Ikawa sasa hao wote wamekusanyika wakuje vitani na Yehoshafati. Haleluya! Na watu wakakuja sasa. Tunaona hapa there came some people who told Jehoshaphat, kuna kundi kubwa limekuja. Haleluya! Wakaja watu, verse 2. Second Chronicles 20 verse 2 inasema hivi: wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa Juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason-Tamari. Bwana asifiwe. Walikuwa wametoka beyond the sea on the side of Syria, walikuwa wamekuja kundi kubwa sana wapigane na yeye. Haleluya! Lakini Yehoshafati aliposikia hii, verse 3 inasema Yehoshafati akaogopa. Nimewaambia aliposikia kundi hili kubwa na ni nani na nani na nani wameshikana wakuje, aliogopa. Alijua hapa hawa watu sitawezana na wao, akaogopa. Bwana asifiwe. Lakini alipoogopa kuna kitu alifanya, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Haleluya. Aliogopa, lakini after kuogopa he called on a fast. He set himself to seek the Lord and proclaimed a fast throughout Judah. Bwana asifiwe. Wakati ule unasikia kwamba umeinukiwa sana na unasikia hawa ni watu wenye nguvu, hawa ni watu huwezi pigana nao. After fearing, do like Jehoshaphat, declare a fast. Hallelujah. You declare now, juu siwezi sasa, mahali niko, wacha nitafute uso wa Bwana, juu najua nikitafuta uso wa Bwana aniitike tu, hiyo jeshi haitakuwa na uwezo tena. Alikuwa anajua siri. Haleluya! Alikuwa anajua siri, na tunasoma neno la Bwana. Ukienda usome chapter 19 verse 7 inasema ya kwamba kuna wakati Yehoshafat alikuwa ameplace an order in the kingdom of Judah, na alikuwa amesema ya kwamba hata makuhani alikuwa amewaambia kwamba kazi ile mtakuwa mkifanya muifanye kwa haki. Wale judges ama wale hakimu alikuwa ameappoint, alikuwa amewaambia hata hongo msiwahi tukua. Haleluya! Mufanye kazi kwa haki na juu ya yote kuogopa Bwana. So he had laid a foundation of fearing the Lord. Bwana asifiwe. Msingi wetu inategemea msingi wetu uko aje. Wakati ule hata tunajiandaa kutafuta uso wa Bwana, msingi wetu uko aje? Haleluya! Alikuwa ameweka a good foundation. Haleluya! Among the Levites and even among the judges. Haleluya! Bwana asifiwe. Haleluya. And so hata ikiwa aliogopa kundi hilo, but in him he knew what God can do. Haleluya. Alijua hata ikiwa nimeinukiwa upande huu, nikienda kazini nimeinukiwa, nikirudi nyumbani nimeinukiwa, kwa barabara nainukiwa, nikienda mjini nimeinukiwa, nikienda in the village nainukiwa. What are you supposed to do? Ndio utaogopa, lakini nataka kukusihi, at that point you don't know what to do, seek the Lord. Haleluya. Tafuta Bwana, usitafute hata ushauri kutoka kwa watu. Hiyo ni hali inahitaji Mungu peke yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Na tukiendelea kusoma hapo chini, tunaona ya kwamba unaweza endelea ukisoma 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 ufike verse 10. Haleluya. Thank you Jesus. Verse 10 inasema nini? Inasema, na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri ambao hukuacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa toka milki yako uliyoturidhisha. Haleluya! Yehoshafat alikumbusha Mungu kitu moja, because let me tell you, watu wale Kupiga ni watu wale ambao hawako mbali na wewe sana, si ndio? Watu wale wanaweza kukunyorosha vizuri hata kiroho, ni watu wale wanakujua sana. Watu wale wanaweza kukupiga sana ni watu wa jamii yako. Na hapa tunaona ya kwamba Yehoshafat alikumbusha Bwana, Bwana kumbuka wakati ule taifa la Israeli lilikuwa limetoka Misri, wewe ndiwe ulisema nini? Tazama Bwana, ulituambia nini? Uliwaambia, let me read in English. Hallelujah. Inasema hivi, and now behold, the children of Ammon and Moab and Mount Seir, whom thou wouldst not let Israel invade. Mungu ndiye alikuwa amezuia Israeli waingie kwa hao mataifa. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa amewazuia waingie kwa hayo mataifa kupigana na wao. Na sasa, na unajua mahali Israeli ilikuwa inapitia, ikiingia kwa vita walikuwa wanamaliza mataifa. Lakini hawa walikuwa wameokoka wakati huo, hawakuwa wamepigwa na Waisraeli. Na these are the same people who are coming to attack them. Watu ambao umesimama na wao, watu ambao umeficha, watu ambao umesaidia, kuna uwezekano wanaweza kukuinukia. Na kwa hivyo unaweza omba uambie Bwana Mungu, tazama hawa watu nilikuwa niende nijilipishie kwa wao, lakini sikuenda. Hawa ni watu nimesamehe wakinikosea. Hawa ni watu nimeangalia wakitenda uovu tu nikawasamehea, na sasa ndio wameinuka wakuja wamalize taifa lako. Bwana asifiwe. Haleluya. Behold, I say, how they reward us to come and cast us out of thy possession which thou hast given to us. Tazama jinsi wanavyotulipa. Hii ni ombi, hivi ndivyo Yehoshafati aliambia Mungu, tazama vile wanavyotulipa. Haleluya. Wakija kututupa toka milki yako uliyoturidhishia. Haleluya. Hawa ni watu wanataka kukuja kuondoa taifa ya Yuda kutoka mahali ambako Bwana amewapatia urithi. Na Yehoshafati akaendelea kuomba sana. Bwana asifiwe. Haleluya. So verse 12 akaendelea kusema, E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Bwana asifiwe. Kuna wakati wa kuomba ombi kama hili, ikiwa uko hapa jioni ya leo, uambie Bwana, ndio nimeinukiwa, ndio ninapiganwa na mimi, na hili taifa ni kubwa sana, hili jambo ni nzito sana. Do you know people are going through a lot of hard times and we don't want to speak out? Juu huo mzigo unasikia ni mzito sana. Hiyo vita, hiyo kundi la jeshi ambalo limekukalia ni kubwa sana. But jioni ya leo ni wakati wa kuambia Bwana, tazama, mimi sitawezana na hii vita, na angalia kwako sasa katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndipo wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake wao na watoto wao. Waliingia sasa kufanya nini? Kumwomba Bwana, fasting and seeking the face of the Lord. Na ndipo Hazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania, najua hiyo majina ni mazito, Mlawi, niseme ya kwamba there was a prophet among them. Haleluya, Bwana asifiwe. Na jina lake alikuwa anaitwa, haleluya, Jahazieli, the son of Zakaria. Roho wa Bwana akashuka juu yake. Bwana asifiwe. Na ndipo akaambia Yehoshafati vile Mungu anasema. Haleluya. Akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope. Unaona hapa mbele tuliona aliogopa aliposikia kundi kubwa linakuja. After looking up to God and reminding him who he is, And reminding him, this battle is too big for us. Na huyu ni mfalme ambaye ameweka msingi vizuri na Mungu. Roho wa Bwana akakuja juu ya Jahazieli. Haleluya! Na akawaambia, Mungu anasema msiogope. Niliona wakati ule unapitia mambo magumu, ni vizuri ujue unatembea na nani. Usitembee na watu ambao Roho wa Bwana hawezi ingia ndani yao akupatie direction. Haleluya! Usitembee tu na watu. Don't share what you are going through with just anybody. Make sure juu hao watu walikuwa in one spirit seeking the Lord, na Jehoshafati anawaongoza akikumbusha Bwana, haleluya, ukuu wake na matendo yake makubwa, na ya kwamba yeye tu ndiye anaweza kuwaokoa, na ndipo Roho wa Bwana akaingia, haleluya, juu ya nani? Jahazieli, haleluya. Na akatabiri akawaambia, Bwana anasema msiogope, hii vita sasa sio yako Jehoshafati, Bwana ameichukua. Wale watu saa hii unauliza ufanye nini, unaongea na nani? Unaomba na nani? Una confide na nani? No ũcio wĩraga thiri ciaku to gũkorwo nĩ mũndũ roho wa Ngai ndangĩikũrũka thĩinĩ wake, hawezi ingia ndani yake akupatie mwelekeo. It is good to know who you are with, hata wakati ule unauliza rĩu ngwĩka atĩa, nifanye nini? Haleluya! Msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hii, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Haleluya! Bwana asifiwe. Haleluya. Na tukisoma my favorite verse, haleluya, wacha tuisome. Thank you, Jesus. Verse 18. Wacha tuisome hapo verse 18 tuende mpaka verse 20. Haleluya. Na inasema hivi, tomorrow tuko hapo, we have our Bibles. Na najaribu kusoma zote, tunaona tumechanganyika. Na wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. It's good to have a prophet among our lives. Bwana asifiwe. Kwa sababu aliwaambia aminini manabii wake. Alikuwa anawaambia hivi kwa nini? Because among them there was a prophet. Alikuwa anatia nguvu, haleluya, yale maneno ilinenwa na huyu nabii ya kwamba sasa Yehoshafati, msiogope, vita si yenu, vita iko na Mungu. Amini nabii, haleluya. Bwana asifiwe. Ndivyo mtakavyofanikiwa, haleluya. Bwana asifiwe. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana. Wakati ule ukifika hapo, Bwana anachukua vita yako, usipigane tena, kazi yako ni kumwabudu. Tunaona Yehoshafati akawapanga vizuri waimbaji, haleluya, na wakaanza kumsifu Bwana, haleluya, na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. They started behaving like people who have already gotten victory. Juu sioni nikienda kupigana nianze kusema shukuruni Bwana kwa maana matendo yake ni makubwa. Na usahihi ulikuwa kwa vita unasikia unapigana. This is a revelation ambayo nataka kuwapatia siku ya leo, ya kwamba wakati wote ukisikia Bwana akisema I'm taking over, wakati wote ambao unatafuta uso wa Bwana, wakati ule ambao unaangaliwa na jeshi nyingi na mashida mingi, praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ndio maana nikaimba huo wimbo ya kwamba when everything is so broken, mambo yote ikivunjika, what are you supposed to do? Praise the name of the Lord.
Mambo yote ikifika mwisho, praise the name of the Lord. Hallelujah. Wakaenda wakaanza kuimba na kusifu Bwana. Hallelujah. Akaweka mavizi yao juu ya wana wa Amoni na Moabu. Wacha nisome na English. It says, "And when they began to sing and to praise, the Lord set ambushments against the children of Ammon, Moab, and Mount Seir, which were come against Judah, and they were smitten." Hallelujah. How were they smitten? For the children of Ammon and Moab stood up against the inhabitants of Mount Seir, utterly to slay and destroy them. And when they had made an end of the inhabitants, everyone helped to destroy one another. Walianza kusaidiana kupigana, kuuana. Haleluya. Walianza kupigana. Wamoabu wakaanza kupigwa na Waamoni. Walipomalizana wanamalizana. Haleluya. Nao hawa wengine of the inhabitants of Mount Seir wakaanza kusaidiana kuuana. Wanaangalia nani bado wako uhai wa upande wetu, wanamuua na wako pamoja. That is how God fought for Jehoshaphat. Bwana asifiwe. Kwa nini nasema hivyo? I feel and I know kuna watu wanapitia mambo magumu hawawezi elewa what is happening, what will be the outcome. Niko hapa, nimefika mwisho, sijui vita imetoka wapi. Kule unageuka unakuta huko vita ndio imechacha. I want to tell you the secret is praise the name of the Lord. Hallelujah. Now you put your house in order. Uweke nyumba yako, msingi wako sawasawa. Juu sio kila mtu atasema nitamwimbia Bwana, ni msifu, ni mwabudu. Lazima msingi wako na chanzo cha imani yako iwe ni yeye. Haleluya. Kwa sababu tunaona Yehoshafati alikuwa amepanga ufalme wake vizuri na alikuwa amewaweka hofu ya Bwana. Haleluya. Hata wale judges, hata the Levites alikuwa anawaambia, let us not do anything that is going to be counted as sin before the eyes of the Lord. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo Yehoshafati akapata ushindi mkubwa. Jioni ya leo unaweza kuwa kuna kitu umesikia ukaogopa, kuna kitu umesikia ukaogopa. Mimi ndiye nitakuwa nabii wako jioni ya leo, nikwambie usiogope. Bwana anachukua hiyo vita apigane yeye mwenyewe. Haleluya! Na uamini nabii wa Bwana. Haleluya, katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba yale mambo ulikuwa unaogopa, Bwana anasema usiogope tena. Siri yake ni simama vizuri ndani ya Bwana, simama vizuri, tengeneza msingi wako vizuri, tengeneza roho yako vizuri, na kinywa chako kianze kujaa sifa na kumwabudu huyu Mungu, na utakuwa mshindi katika jina la Yesu. Mungu wetu anagojea tu tujue, kwa sababu Yehoshafati alikuwa na a lot of confidence in God. Alikuwa anamwambia najua hata ikiwa hilo kundi nasikia linakuja ni kubwa sana, wewe Bwana ndiye tu utawaweza, hata sisi hatuwezi pigana. And that is why you see, because of surrendering to God, God spoke among them and said, "Do not fear, Jehoshaphat, I have taken over, I will fight." And what God did, He sent that confusion among them. They started to fight among each other. Na wale walibaki wakasaidiana kuuana. Hey, haleluya. Atĩ thũ cikambia kũrũa cio cienyewe na iria ciatigara rĩ cigateithania kũũragana. Oh my goodness. That is the way God can fight for us. It's good to believe in this God. Hallelujah. And to trust in him in Jesus' name. Nataka jioni ya leo, just tell the Lord. Na si dakika hii tu, hata tukienda nyumbani, wacheni tutengeneze misingi yetu vizuri, imani yetu vizuri kwa Bwana, ili achukue vita ambayo tulikuwa kila mmoja anaogopa katika jina la Yesu. Ambia Bwana, I surrender to you. Nikamenya mbara ĩrarĩ nene mũno Mwathani, Icio nĩ cina hinya Mwathani, no we nĩwe mũrũi wa mbara mũnene. Makatariba shaka maganda.
Yes, oh God.
In the mighty name of Jesus, he is a mighty God, he is an awesome God. Mwamini jioni ya leo, na kama Jehoshafatu, oh makatoriba shada reke mayanda.
Shaka kama
Let there be worship and praises from your house in the mighty name of Jesus. As we lift up the name of the Lord, as we exalt the Lord, He is going to come. He is going to raise Rakasheketarabazina. He will arise and scatter the enemy from the north, the enemy from the south, the enemy from the east and west, in the mighty name of Jesus.
Mighty Father, my God, even now, Father, my God, that all enemies may be scattered, oh God.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Let our enemies be scattered.
Jehova kuga ndũkamake, ũmĩrĩria ũrũgame, nĩwe mũhotani ita-inĩ, tondũ mbara nĩ yake.
In the mighty Magda.
Jehoshafatu mũthamaki nĩamakire nĩ ũndũ wa ita rĩrĩa rĩharĩirie kũhũrana na rũrĩrĩ rwa Juda. Jehoshafati mũthamaki nĩamakire nĩ ũndũ wa ita rĩrĩa rĩharĩirie kũhũrana na rũrĩrĩ rwa Juda. Jehova kuga ndũkamake, ũmĩrĩria ũrũgame, nĩwe mũhotani ita-inĩ, tondũ mbara nĩ yake. Jehova mwĩrire rũgama, niĩ nĩ niĩ ngwĩra kũrũĩrĩra, tondũ mbara ĩno ti yaku, ũhotani nĩ Ngai. Jehova kuga ndũkamake, ũmĩrĩria ũrũgame, nĩwe mũhotani ita-inĩ, tondũ mbara nĩ yake. Jehova kuga ndũkamake, ũmĩrĩria ũrũgame, nĩwe mũhotani ita-inĩ, tondũ mbara. Jehova kuga ndũkamake, ũmĩrĩria ũrũgame, nĩwe mũhotani ita-inĩ, tondũ mbara nĩ yake. Ya kwamba Mungu anasema simama imara, usiogope, yeye ndiye atakupigania katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu, anatupigania jioni hii njema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Thank you, Jesus.